Hongereni, nimeona kwamba nyie ni wadhamini wa ligi kuu na mmeipa heshima sana ligi kuu, japo matokeo jana hayakuwa mazuri, lakini tuna timu nne katika mkoa wa Dar es Salaam. Timu mbili hazina shida, Azam na KMC hawana shida, lakini Simba Yanga kuna mmoja unbeaten, lakini mmoja yuko makundi. Sasa unaweza ukapima hapo kipi bora, unbeaten na yule aliyeko makundi ya Afrika. Kwa hiyo nizipongeze hizi timu na nyie mmeifanya ligi iwe na mlionayo. Lazima muendelee kuangalia mahitaji ya wateja wenu, namna ya kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia kubuni product ambazo zinakwenda kumnufaisha au kumattract mteja kwa haraka zaidi katika hali hii ya ushindani. Ni wasihi tu kwamba mzidi kuongeza jitihada ili benki yetu iendelee kuwa ya mfano, na mimi niwaahidi serikali itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnaendelea kutimiza majukumu yenu ya kibiashara, lakini pia kuijenga nchi yetu.
Huduma hizi tunazihitaji sana, na kuwepo kwa NBC leo kwetu sisi ni faraja kubwa, na tunaamini Wanakigamboni wataitumia fursa hii vizuri sana. NBC imekuwa benki ya tano sasa kufungua matawi yake katika eneo letu la Kigamboni, ikiwemo nyingine nne, ikiwemo CRDB na NMB. Lakini bado kutokana na mji unaendelea kukua kwa kasi, tunahitaji huduma sana. Tunasubiri matokeo ya sensa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaamini atatupa idadi kamili ya Wanakigamboni, kwa sababu sasa hivi bado tunazungumzia idadi ya sensa iliyotangulia miaka 10 iliyopita ambayo ni 100,000, na sasa tukiangalia kwa uhalisia hatuko 100,000. Kwa hiyo tuna hitaji kubwa la huduma zote muhimu kuongezeka na kusogea karibu kwa Wanakigamboni ili tusiwape ule usumbufu wa kuvuka na kwenda eneo la pili kwa ajili ya kupata huduma hizo muhimu. Kwa hivyo niwapongeze sana NBC kwa hili na tunawashukuru sana, na tunaahidi kwamba tuko pamoja kama uongozi wa serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba huduma hii inatolewa vizuri. Pale kwenye changamoto nasi tunasaidia ili watu wetu, wananchi wetu waweze kupata huduma hii vizuri na kwa wakati.
Sisi kama familia au wafanyabiashara wakongwe wa Kigamboni, tumeona tuite wigo, tupanue wigo kwa kuweza kuweka wawekezaji, kuwatafutia maeneo mazuri wawekezaji na kuweza kuja kufanya maendeleo katika eneo letu hili la Kigamboni. Penda kumshukuru kakaangu Hussein Skaba kwa kuweza kufanikisha na kuweza kukuza na kuleta mainvestors mbalimbali katika eneo letu hili la Kigamboni.